Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, nimekupesa kwa sababu jana sikuwa katika platform yetu ya Omokenya TV. Kwa hivyo naomba tu niweze kukusalimia. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Sasa siku ya leo ilikuwa siku ya Alhamisi. Rais William Ruto alikuwa na ziara rasmi katika eneo la Nyanza, Nyanza Kusini. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kumuidhinisha William Ruto katika uchaguzi ujao. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia mengi, lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole katika kanda hii ili kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa subscribe. Kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, lakini ikiwa unapotazama umeandikiwa subscribed tayari wewe ni subscriber, hauna nia ya kubonyeza tena, na sema asante na shukuru kwa sababu umezidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, maana tunapoweka utakuwa unapokezwa notification kufahamisha kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Rais William Ruto aliweza kuandamana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga katika eneo la Nyanza. Walikuwa katika kaunti ya Kisumu. Na hii si mara ya kwanza Raila Odinga kuonekana na William Ruto katika kaunti ya Kisumu ama eneo la Nyanza Kusini. Lakini kuna matamshi ambayo Raila Odinga aliyoyatumia ya kuonyesha ishara kwamba ameweza kumuidhinisha Rais William Ruto kuwania kiti cha urais na kumuunga mkono katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kwa sababu Raila Odinga yeye mwenyewe aliweza kusema ya kwamba Ruto kufika katika eneo la Kisumu ana nia ya kumfikisha katika nyumba ya Jaramogi Oginga Odinga. Tusikize.
Nimemwambia Ruto, hapa ni nyumbani. Mimi nilizaliwa hapa hapa. Leo nitapeleka yeye mpaka kwa nyumba ya Jaramogi pale juu.
Baada ya kusema hivyo, now I want to put this into perspective so that we can understand how ODM party leader Raila Odinga has endorsed the current president William Ruto. Number one, frequent political tours in Nyanza region. Vile mumeona ni ishara kwamba Raila Odinga amemuunga mkono William Ruto kuchaguliwa kama rais katika uchaguzi ujao, kwa sababu hii si mara ya kwanza Raila Odinga kuonekana na William Ruto katika eneo la Nyanza. Walikuwa katika kaunti ya Kisumu hivi majuzi, na leo tumeshuhudia wakiwa pamoja, na amesema ya kwamba atahakikisha amemfikisha katika nyumba ya Jaramogi Oginga Odinga. Nikurudishe nyuma kidogo katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Wale ambao wanasema ya kwamba aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta alimuunga mkono Raila Odinga kuwania kiti cha urais ili kupata kura kutoka eneo la Mlima Kenya ni udanganyifu mtupu. Kwa nini nasema hivyo? Nilimuona Uhuru Kenyatta akisema Raila tosha kwa mikutano katika ukumbi na State House, Ikulu, lakini hakuna hata siku moja tuliweza kushuhudia Uhuru Kenyatta akimshika mkono Raila Odinga kutembea naye katika kaunti 8 za Mlima Kenya akisema ya kwamba na waomba jameni mpigie kura Raila Odinga. Hatukuona. Prove me wrong. Walienda wapi? Katika kaunti ipi katika eneo la Mlima Kenya? Lakini tukaona Rigathi Gachagua akimshika mkono William Ruto na kutembea naye katika kaunti mbalimbali za Mlima Kenya, jambo ambalo liliweza kusababisha Ruto kupigiwa kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Kwa hivyo hii ni ishara tosha Raila Odinga, kwa sababu ameonekana akiwa na William Ruto katika eneo la Nyanza wakitembea pamoja, ni ishara kwamba amemuunga mkono katika uchaguzi ujao, kwa sababu wameanza kutembea naye. Walikuwa katika ziara ya kuzindua miradi ya maendeleo katika eneo la Nyanza. Number 2, Ni kivipi Raila Odinga amemuunga mkono William Ruto? Raila stopped Sifuna from hitting the government. Kuna siku Raila yeye mwenyewe, unajua katika chama yule ambaye ni msemaji anazungumza kama chama ni katibu mkuu, na katika chama cha ODM katibu mkuu anaitwa Edwin Sifuna, amekuwa akiipiga serikali. Lakini Raila Odinga kuna wakati alisimama yeye mwenyewe akasema katibu mkuu Edwin Sifuna anazungumza sauti ya chama licha ya kuendelea kugonga serikali. Lakini akamwambia Sifuna, punguza speed, enda pole pole, saa ingine usije ukashikwa na joto.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. But then Mr. Sifuna saa ingine hapana kuwa chungu sana.
Jambo hili ni ishara tosha kwamba Ruto anaenda kuunga mkono ama anaenda kuungwa mkono na Raila Odinga, kwa sababu vile Raila anatumia matamshi yake akiyapana ni ishara tosha kwamba atamuunga mkono William Ruto katika uchaguzi ujao. Naomba kuuliza swali kabla nitamatishe hii kanda. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kumuidhinisha William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kunaweza kulemaza mrengo wa upinzani kushinda katika uchaguzi ujao? Raila Odinga kumuidhinisha William Ruto katika kiti cha urais kwa mara ya pili kunaweza kulemaza mrengo wa upinzani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ikiwa umeandikiwa subscribe, lakini ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, hauna nia kubonyeza tena. Nashukuru kwa kuzidi kutupiga jeki, kwa sababu yako ndiyo maana tumefika umbali huu. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember always to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. Actually, that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Again, share our content. Please, let's meet in the next video and be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. Bye-bye, ladies and gentlemen.